Asante, mimi naitwa Godfrey Maisa, mheshimiwa diwani wa kata ya Kasungamile. Kwa ujumla kabisa, halmashauri sasa imekuwa ikipata mapato ni mengi. Kwa ujumla tumeingiza hela nyingi, kwa kimsingi zinakwenda kutusaidia sana kuikuza halmashauri ya wilaya ya Sengerema. Lakini yote haya ni kwa sababu ya mpangilio ya kamati ya fedha chini ya mwenyekiti Yanga Makaga ambaye nadhani kimsingi ndo anasimamia kamati hii. Yeye pamoja na kushirikiana na kamati yake yote wamepigania, lakini bado pia wataalamu na wao pia kwa ujumla wameshirikiana kwa pamoja, kwa sababu ndo wanaenda kujenga timu moja kwa ajili ya maendeleo ya halmashauri hii. Lakini miundombinu ya barabara tumejaribu kuiona inaendelea kukaa vizuri, japo sio kivile sana. Kwa mfano kwenye kata ile ya kwangu kule Kasungamile, watu wamejenga barabara, lakini baadaye barabara kidogo baada ya mvua kuwa imekuwa kubwa imekuja kusombwa na mvua. Lakini zaidi ya yote tumejaribu kuwaelekeza kwamba wajaribu kuwaona wakandarasi kwa ajili ya mwelekeo wa kutusaidia walau kwenda kuisaidia barabara ile walau iweze kukaa kwa muda mrefu na baadaye wananchi waweze kunufaika nayo. Lakini zaidi ya yote tumeongelea pia barabara zingine kwa sababu ni za halmashauri yote ile ya Sengerema. Tumejaribu kuwaasa kwa ujumla kwamba watembee na kuangalia ni wapi ambapo kimsingi wanapaswa kwenda kufanya marekebisho kwenye maeneo haya husika. Mimi ndio kweli kabisa kwamba mfuko wa jimbo ni mfuko ambao kimsingi unachochea habari za maendeleo kwenye maeneo husika ya kata zetu. Kwa kimsingi tunapaswa kugawiwa hizi hela. Tumemwomba sasa nadhani mwenyekiti wa mfuko huu wa jimbo aweze kuainisha vizuri juu ya swala hili, lakini baadaye aweze kutusaidia. Lakini baada ya mahojiano tumekuja kupata taarifa kwamba kuna baadhi ya hela zingine ambazo kimsingi walikwisha saidiwa maeneo mengine, kwamba walinunua bati wakapeleka kwenye maeneo husika ambao ndio mfuko wa jimbo, lakini baadaye wakasema zingine zitafyatua tofali, lakini bado pia wengine wakasema walikwisha pewa tofali. Lakini kimsingi tumesema kwamba swala la mfuko wa jimbo ndio itakwenda kutupushi sisi kama waheshimiwa diwani kwenye maeneo ya kwetu kwa ajili ya maendeleo walau kupata maendeleo. Kwa hiyo tumesema wazi kwamba hela hizi ni moja ya hela za kiserikali. Kwa hiyo kimsingi zinapaswa zigawike kwenye maeneo yetu ya kata zote kwa ajili ya kufanya maendeleo kwenye kata zetu.
Kwa majina naitwa Sospita Simoni Busumabu, ni diwani wa kata ya Tabaruka. Leo tulikuwa na baraza la madiwani ambalo tumezungumza mambo mbalimbali, ikiwemo swala la ukusanyaji wa mapato halmashauri ya Sengerema. Kwa kweli imeongezeka, kipato kimekuwa kinaonekana na fedha sasa ile 40% inaenda ambao moja kwa moja madiwani tuna mamlaka nayo tunaelekeza kwenye maendeleo mbalimbali kama maji, masuala ya afya, masuala ya kwenye sekta za elimu na vitu vingine. Lakini pia tumepongeza sana kamati ya fedha kwa usimamizi mzuri. Unapotaja kamati ya fedha maana yake unamzungumza mwenyekiti wa halmashauri, makamu mwenyekiti, wajumbe ambao ni wakuu wa idara, lakini pia unamzungumzia mheshimiwa mbunge ambaye ni mjumbe kwenye ile kamati. Wamefanya kazi nzuri ya kuishauri serikali na kusimamia maendeleo ya kata ya Tabaruka, kwa sababu tumekuwa tunaona namna ambavyo kipindi cha nyuma halmashauri ilikuwa na mazingira gani kimapato, lakini hata sasa hivi tunalinganisha, tunaona sasa angalau kweli uhai unapatikana. Wale wakusanyaji wa mapato wanajitahidi, maana wanapita kwenye kata wanaelewesha kwamba bwana, siku fulani unatakiwa ulipe, na wanakuja kweli hiyo siku waliyosema. Kwa ile halasi ya funga kamata fanyeje sasa hivi haipo, na hiyo sasa ndio tunasema kwamba ni demokrasia katika maendeleo. Lakini pia tunashukuru watu wa maji. Kuna mradi mkubwa unajengwa kutoka kata ya Tabaruka kwenda kata ya Kasungamile, kwa maana ya kijiji cha Mayuya kwenda Ilekanilo. Mradi huu tayari umeshaanza kutekelezwa na vituo kama 7 vimeshajengwa kwa mujibu wa taarifa na takwimu ya meneja wa RUWASA kwamba lengo ni kupeleka huduma ya maji.
Tofali tulizopewa kwenye baadhi ya kata ni nguvu ya mheshimiwa mbunge, si mali ya serikali, na tulipokea tofali za inchi 5 kinyume na ujenzi wa majengo ya serikali. Kwa hiyo hizo ni nguvu za mheshimiwa mbunge, na ndio maana tulichangisha wananchi wetu kuzisafirisha kuzifikisha kwenye kata. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, fedha za mfuko wa jimbo kwa maana ya matofali, hatujapokea matofali ya mfuko wa jimbo. Kwa hiyo ieleweke wazi. Na mheshimiwa mwenyekiti, tukiendelea na utaratibu huu wa kuzunguka zunguka, hizi fedha zitarudi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni baraza. Nishukuru waheshimiwa madiwani wamechangia vizuri kwamba kwa sababu hizi fedha ni za walipa kodi za wananchi, si mali ya mbunge, ni mali ya wananchi. Yeye ni mwenyekiti, ni kama wewe mwenyekiti kuwa mezani hapo. Fedha zote zinazokuja hapa, kazi yako wewe ni kuzisimamia. Hata kama haupo, atakaimu, atasimamia makamu mwenyekiti au mjumbe mwingine atakayekuwepo kama makamu hayupo. Shughuli zinafanyika. Sasa kama tunashindwa kuaminiana wakati hizi fedha zina utaratibu, mwenyekiti, hatujengi halmashauri, hatuwatendei haki wananchi wetu. Tufike mahala tutambue kwamba hizi mali ni za wananchi, zikasaidie kule. La mwisho, mheshimiwa mwenyekiti, utaratibu wa mfuko wa jimbo unajulikana. Sisi changamoto tunazitoa kwenye kata, tunaleta kwenye kamati ya mfuko wa jimbo, wanapitia pale, hela zinagawika. Sasa imekuwa mzunguko, imekuwa mzunguko. Hizi fedha ni za wananchi, tutende haki. Mimi niombe kwamba tuazimie hapa baraza, tumwombe mkuu wa mkoa hizi fedha tupate ufafanuzi mzuri ili ziweze kufanya kazi kwa wananchi wetu. Asante sana.
Mwenyekiti, huu mfuko wa jimbo wa wilaya ya Sengerema jinsi ulivyokaa sivyo. Mwenyekiti, nilikuwa namuomba afisa mipango, hili shati limeshakubana, hebu liachie sasa tulipeleke mkoani, tutakuvua mashati bure, kwa sababu tukisema kwamba wewe nani afisa mipango, hizi hela tunazitaka milioni 65, utatuambia mwenyekiti. Sisi hapa mwenyekiti tunamjua mwenyekiti wa halmashauri. Hizi hela za mfuko wa jimbo hata kwenye bajeti huwaga zimo zinaingizwa. Kama tunajua kwamba hizi hela mwenyekiti wake ni mheshimiwa mbunge, kwa nini mnatuletea kwenye wakati wa bajeti? Mzitoe sasa kusudi tuwe tunajua yeye kama yeye atazifanyia mipango. Mwenyekiti, hili ukilifumbia macho mwenyekiti litatuvuruga wilaya ya Sengerema. Mwenyekiti, toa maamuzi, mwambie mkurugenzi aandike barua, lasi aturuhusu hizi hela tuzitoe, zimeshakuwa mali ya mtu binafsi. Asante mwenyekiti.
Kwamba zifyatuliwe tofali za inchi 6. Ndiyo hoja ya waheshimiwa wa madiwani hapa. Wao hawahoji hata kama angekula zote, sisi hazituhusu. Sisi hapa hoja hizi pesa zimeletwa 2020, zina mwaka mmoja na waheshimiwa hawajapata tofali kwa maelekezo ya Waziri Ummy. Ndio hoja. Na hoja nyingine, hizi pesa ni za serikali, zimeingia zingine tarehe 25 mwaka jana, mpaka leo zimekaa. Sasa mtueleze kama sisi waheshimiwa madiwani na kwa nini zinaletwa finance, na kwa nini mnatuletea finance sisi kamati ya fedha, uchumi na mipango? Kwa mimi kama mwenyekiti, mimi ninasimamia maelekezo ya Waziri Ummy na mkurugenzi umwandikie rasmi maelekezo ya Waziri Ummy, mpaka leo hajawahi kutekelezwa ya tofali za inchi 6. Ndio hoja ya wala wao hawataki kujua, sijui kuna mjumbe gani, sijui zimetumikaje. Ndio hoja yao. Mimi nakumbuka kipindi cha Mheshimiwa Ngeleja ilikuwa anazileta kwa madiwani, watu wanashirikishwa. Hata nitashangaa kama pesa za jimbo mbunge hata kama akiamua anunue ng'ombe zote achinje ni sawa. Mimi nitashangaa. Na hizi hela zinaletwa kwa mkurugenzi, mwisho wa siku zisipofuata taratibu basi mkurugenzi wetu atapata shida na afisa mipango. Lazima zifuate taratibu za matumizi za pesa za serikali. Haiwezekani mtu anafyatua inchi 5 mnasema ni sawa, mwisho wa siku mkurugenzi anaingia kwenye shida na afisa mipango. Haiwezekani. Lazima tufuate utaratibu wa matumizi ya pesa za serikali, na ndio maana zinaletwa kwenye kamati ya mipango na uchumi. Kwa mimi maelekezo yangu mkurugenzi kama mwenyekiti wa halmashauri, nataka maagizo ya Mheshimiwa Ummy utekelezaji wake umefikia wapi? Naandikiwe rasi na Mheshimiwa DC na mkuu wa mkoa ya matofali ya nchi ngapi? Inchi 6.
Hizi zingine hata kama dasi zisipotumika, hizi milioni 65 hazituhusu sisi, lakini hela zimeletwa hapa, lakini kwa ajili ya maendeleo ya nini? Ya wananchi. Sasa kama watu hawatakiwi kuzihoji hizi hela na mwisho wake matumizi yake bado miezi mitatu, hela zimeingia hapa toka Disemba mwaka jana, mtashangaa. Basi tutakuwa ni wawakilishi wa mimi niweza nikasema hadi ni wahovyo. Kama hela imeletwa na serikali inakaa tu kwenye akaunti ya mkurugenzi haitumiki, alafu wawakilishi hawa wanakaa kimya, tutakuwa hatuwatendee haki wananchi wetu. Kwa hiyo mimi mkurugenzi ninaomba bwana tupate mwongozo wa matumizi ya pesa za serikali.